Hali ya utulivu ikianza kurejea nchini baada ya maandamano ya kihistoria kufanyika na pia kuleta uharibifu wa mali ya watu wakiwemo viongozi. Mbunge wa Kapseret Oscar Sudi amejitokeza wazi na kukashifu waandamanaji walioharibu mali yake na pia ya wananchi wengine, akisema kuwa jambo hilo alimtishii kusitisha malengo yake aliyopania kuyatekeleza kama kiongozi.
Lazima tuchome timba ndio tu jamaa. Sasa mimi ungechoma timba unafikiri utanikata mkono? Unafikiri utanisimamisha mimi Sudi? Mimi niko na historia na mimi naongea nikiwa hapa Kesses. Mnanijua vizuri. Kuanzia penye nimeanzia mpaka penye niko. Nasikia wengi wanapiga kelele kweli. Ati oh, Sudi anakona saa ya bei kali. Sio sijui Sudi ya. Mimi nilinunua hii saa before nikuwe mjumbe. Na wewe utuambie tukue maskini sisi wote. Ukisimama kule Nairobi uangalie manyumba yao magorofa yote unajua wenyewe ni ya nani? Ukisimama Eldoret uone manyumba yote unajua ni ya nani? Why you pointing Sudi na watu watatu hapo? Siasa ya ujinga tuwache.
Mbunge huyo amedai kuwa maandamano hayo yalikusudia kung'oa mamlakani serikali ya Rais William Ruto, yakichangiwa pakubwa na viongozi tajika nchini, akiweka bayana kuwa wasipojitokeza basi itamlazimu kuwataja.
Mambo yalifanyika Kenya ilikuwa imepangwa, walikuwa wanataka withdraw government. Hiyo ilikuwa kuu. Walitumia tu watoto wetu kuwaweka mbele na civil societies kupanga hapo na wakora wengine, ili wakora wale real wafike. Lakini mimi nashukuru Mungu tumetulia, na mimi naona hata Wakenya wameanza kurudi normal, hata Gen Z wenyewe wameanza kuelewa ya kwamba kando na sisi kama Gen Z kulikuwa na wakora wengi sana. Serikali iko na mkono mrefu na tutawaambia mpaka majina kwanza ya wale viongozi, especially baba nyumbani. Niko naongojea tu, isiposema mimi ndio ndakuja kusema.
Kutokana na wito wa vijana nchini, viongozi mbalimbali na pia Rais William Ruto kupiga marufuku viongozi wa kiserikali kujihusisha na harambee makanisani.
Chemeli 100,000, 200, Chemeli 300, ehe.
Amesema kuwa amesitisha kujihusisha na shughuli hiyo kwa muda usiojulikana na kujitosa kikamilifu kuwatumikia wananchi kimaendeleo.
Unasikia mtu anasema ati Sudi anatoa milioni 20 kwa kanisa. Sasa mimi nataka nitangaze ya kwamba kwa sababu hawa wenye wanataka hii kazi isimame, hata mimi nilikuwa nimechoka kidogo, wacha nisimamishe kwa miezi 6, wacha nifanye kazi ya barabara ya basari yangu ya CDF, hiyo ingine yote nimestop for 6 months, for one year, tuone kama kuna kitu tabadilika, ama muende mwambie hawa wenye walikuwa wanachochea wakuja waendelee na hiyo kazi. Hiyo ndio nimeamua, kwa sababu haitakuwa mtu mmoja anahangaika kwa hii kaunti mzima kufanya kazi na kuna wenye walali usiku wanachochea. Kwani kanisa ikijengwa, mimi naomba kwa hii.
Mbunge huyu ni baadhi ya viongozi serikalini waliokashifiwa vikali kwa kutoa mamilioni ya pesa katika hafla za harambee.
Shilingi milioni 2.
Fredrick Wambua, Undugu TV.